Kibenge TV.
Nahano abe na mwehe. Injili ya Nahano witu Yesu Kristo ngako igayandikwa na Mariko.
Hordeni kidogo jo.
Mwizo siku Yesu anabwira abigirizibwa bage, hanyuma y'ikyanya kyakahenabwera, izuba ligayamihitika mu kihulo, n'omwezi gutagakitangula, kiri n'endonde zigakizitibuka. Ebiri kwigulu byoshi bigashungubana. Aho y'abantu bagabona Omwana w'omuntu agweti agayija mu bibungo mukati k'obukalage n'obulangashane bwingi. Agatuma abaganda bage bagende mu mbande zoshi, gira bagende bagweti bagakumanya abatolwa bage ukulyokera kumbeka y'ikihugo halinde ukuhisa kumbeka y'igulu. Muyigire ku kiti ky'omutini, ikyanya ibitombo bili mumina n'ebyasi binadohe, lyomuli mumenyako amaho na mvula kera gayegerera. Kona koko ibyo byoshi mango mwabibona, lyomugamenya ko ikihe kikola hofi bwenene. Namuhwira ukuli ko iki kibusi kitagahera ibyo byoshi bitazikoleka. Igulu n'ikihugo bigahera, haliko amagambo gani gohe gatayihere. Ibyo byoshi ulusiku lubigakolekako n'ekihe kyabyo ndaye ubiyishi hanyuma ya Data naho. Kiri abaganda ba mwigulu n'omwana wage yenyene batabiyishi. Tusanganire igambo lya Nahano. Bakristo bakundwa, shalom. Shalom. Haleluya. Amen. Ngako padiri adeta mundondeko yino misa zene gili nyinga ya 33 mu mwaka gw'eliturujia B. Kweli bwija bwija tugweti tugagenda okuhika imbeka ya guno mwaka gw'eliturujia. Kyona kituma ligambo lya Mungu twayuvwa zene ligweti ligatubwira higulu lyembeka ly'ikihugo na higulu kwa kundi lya Ngisi kutweshi kyanya ky'omwisho tugagenda higulu na yehe Mungu yenyene agalolaga abija n'ababi. Shalom. Imengi gambo lya zene ngweti ligatubwira higulu ly'embeka ly'ekihugo, nako ibindu byoshi biri mu kino kihugo byoshi bigalenga, byoshi bigaba n'embeka, byoshi byo tugweti, ubukulu tugweti, ubutwali tugweti, ibindu tugweti, byoshi tubanini kumenya ko bigalenga, byoshi bigaba n'embeka. Haliko igambo lya Mungu, haliko igambo lya Rulema lyohe litagalenga. Basi yehe umutwali Danieli akabibona ibyo byoshi, nako twayuvwa mu Zaburi yitu ya zene, yehe Danieli alikweti abalanzi bingi, ariko undi alikweti abo balanzi bingi batagatuma atatibitire Rulema witu, atatibitire data witu, igulu akabona abandu b'ekihugo, abandu ba muli mwigulu kweli batangashobola okutulanga. Ye akabona ko Rulema byobyoshi mu burambe bwitu. Kyo kituma ye akabona ko abanini okutibitira Rulema kumenge yehe yemugendera okutulanga mu burambe bwitu boshi. Lyona gambo lya Mungu kwa gambo lya Rulema kwa kundi lyo twabumana mu isomo litu lya mbere. Kweli Danieli ye hayerekezibwa, bamuyerekeza ko kino kihugo kitu kigaba n'embeka, nako kigaba n'embeka kwikyo kyanya hagaba kwikyo kyanya baga kwikyo kyanya bagagabura bandu, bagabika ababi ruhande ruguma nabija ulundi ruhande. Kikituma mu burambe bwitu tubalini tukwibuza twe tugaba uluhande luki. Basi Danieli bamuyerekeza igulu kukyo kyanya kya Danieli Abaebrania, Abayahudi, hali omutwali mugoma bakizimuhamagala ngu ye Antioko kwikyo kyanya akanyirija kwa twale abo Bayahudi, anababika mu bintu bingi, anabaletera lindi shengero litali ly'Abayahudi. Basi Abayahudi ligulyo kuyohoba okufwa, ligulyo kuyohoba by'ekihugo, batanawaza ko biri bintu by'okulenga, banayakira iryo shengero. Danieli yayerekezibwa igulu ababwire ko ibi byoshi biri mu kino kihugo bigalenga, ariko tubanini okukizilola Rulema yehe yenene higulu, yehe atanga tulekerera, yehe yenene ye mutulongora mu bulamu bwitu. Yokitumiri tubanini ngisi kyanya okukizilola Rulema, okumulangalira yehe mu burambe bwitu boshi, igulu yehe yenene ye mututabala, ye namutulongora mu burambe bwitu. Na mwinjili yetu yazene batuyerekeza ko yehe na hano witu Yesu Kristo kwa agagaluka, hariko bo imbere agaluke kweli hagateba ibintu bingi byekitangaza, tugalonga ayi tukabona ebintu bingi, tukabona amalwazi, tukabona ebita, abantu bagashombana, hanyuma litwangabona yagoma bigoshi yehehe agahika yehe Yesu Kristo agagalukaga wa kabiri higulu ayijike gabura abija n'ababi. Kumbe twehe twebemezi, twehe twe Bakristo bakundwa barulema, tubanini kwibuzanya mali hagaluka tugaba uluhande luki, katugaba uluhande lw'abija, katugaba uluhande lw'ababi. Twayumva ko abija bohe bagalangashana ngendonde, ariko kweli ababi bagabonwa ishoni. Kyo kitumiri Mu burambe bwitu boshi tubanini kugira emisi yoshi nitukumbeka yekihugo tukabe mubalya bija. Tulole oburambe bwitu boshi, turambe bwija n'abandi igulu kwikyo kyanya, nito tukabe muyabo bejibwa, tukabe muyabo abagahembwa bwija. Halikogo natwangalula mu burambe bwitu bwa ngisi lusiku, tumuyubagira ko kino kihugo kigaba n'embeka. Tumuyubagira ko ulusiku lw'embeka lugabera hohe, na ngisi mundu bagamubuza biki akakola hano hashi. Kumbe tuhune Mungu yehe yenene yetu iji agenderere kututabala, gira ngisi kyanya tugendere kuramba bwija igulu ikyo kyanya Rulema agagaluka, ikyanya Yesu Kristo agagaluka akatugwana ibiringini. Twayuvaga ko batubwira mu Injili ko tutaliji olusiku, tutaliji n'ebihe ikyanya yehe agagaluka. Haliko tugire emisi yoshi kwikyo kyanya tukabere biringini, tugabera biringini kufuatana na uburambe bwitu bwa ngisi lusiku. Kumbe kweli mu burambe bwitu tugirage emisi turambe bwija igulu kugira kyanya yehe Yesu Kristo agagaluka akatugwane tugire biringini.
Ebene witu, twibuke tumenyese ubwemere bwitu.
Niamini Rulema Data muna bushobozi, Mulemi w'igulu n'ekihugo, na Yesu Kristo mwana wage wekininga, na hana witu, ukalonga kumwengo ku bushobozi bw'Omutima Mweru. Anapima Maria, analibuzibwa ku kyanya kya Ponsiyo Pilato, anabambwa, anafwa, anazikwa, anaterama, anamanuka ikuzimu, anafuka bafwire. Hanyuma ly'esiku zishatu anaterama mwigulu, abwatiri ilulyo lwa Data Rulema muna bushobozi. Agagaluka ukutwa ulubaja kubagumana na kubafwire.
Ebele witu tuhune Rulema Data muna bushobozi ayuvwirize bwija mahuno gitu kumbira ya Yesu Kirisitu na hano witu.
Witu Katolika, Papa witu Faraswa, abasikofu boshi, bapadiri, n'abashemasi, n'abamasera, n'abafurera, n'abandi boshi abali mulikolera. Rulema Data abagashanire n'okubahereza emisi n'okwitegereza muyugu mukola gwabo gw'okuyigiriza n'okumenyesa igambo lyage eyagirwa utuyuvwirize. Tuhunire igihugu kitu kye Kongo. Data Rulema w'olukogo twaleta igihugu kitu kye Kongo n'abatwali bakyo mu maboko gawe. Ena kalemeka weka kilema wena kiyiji inoka nenoka ubwini bwija mu bino byanya tulimo zene ubwini amalibu gitu ubukeni amalwazi gebija indambara ukubula umutula n'olubera indola ukuyikundirira ubuzimba ubunyazi n'ebindi n'ebindi. Twakuhuna ena hano uyise umutima mweru mu mitima y'abatwali baturongwiri na mu mitima yitu tweshi girangisi mundu akole n'omutima gw'orukundo lw'ekihugo n'abantu buzira ndola eyagirwa utuyuvwirize. Tuhunire balya boshi abali mu malibu ga kwingi kwingi banamufwire abataishowiri nefubi abakahunga indambara indembe n'abalwazi b'amalwazi agatazibonerwa umuti abali mu mbohe mukuzira byo batayishi abagunda higulu ly'obulema. Ena hano ubabikemu emisi batayihebure sihaliko bayame bali mulangalira Kirisitu umushobozi wa byoshi mungisi gorwa eyagirwa utuyuvwirize.
Yuvwa n'obukarisitiya tugayakira bituhereze ubukalage n'olukera mu lugezi lwitu lw'okutuhisa mu bwami bwa higulu. N'abano abayitanga ubwite mu mikolwa y'okulingikania ino misa mu Kifuliru ena hano ubabike mu buguma bayame n'omwete w'okugendereza guno mukolwa halinde kubindi bibusi eyagirwa utuyuvwirize. Mumunyerere gisi mundu mu mutima gwage atule na hano amahuno gage. Eyagirwa utuyuvwirize.
Erulema webungiro wena misitu wena kamoka kobugumana bwoshi uyuvwirize amahuno gishengero lyawe utugashanire gira ibitwahuna kubwemere tubilonge mukuli kundira ya Yesu Kirisitu na hamwitu.
Eba Kristu bakundwa barulema twahika kukyanya tokutanga itulo litu nakalemeka emwene lyoshi yeli mutukashangira mu mikolwa yetu yoshi mwongo jinsi muguma witu ayimuke itulo lyage kolikaba kwoshi alibikize na hano. Kuyuko tweshi nakumana bimbi tuimbe tukine tutangire nakalemeka itulo letu lija.
KIBENGE TV.
Lyani nelye mwinyu lisimise Data muna bushobozi. Ayakire. Ena hano Rulema twakuhuna, uhangule lino tulo twabika imbere lyawe, lituhereze ubugashane bwo kuramba kubwawe no kutuha ubulamu buhirwa bwenene kubwa Yesu Kirisitu na hamwitu. Na hano abe na mwehe. Tuinamule imitima. Tuyivuge na hano Rulema witu. Biryukuli na bikwanini bituniri no kuleta ubukize, tukuyivuge isiku zoshi na hoshi, e Data mweru, igulu lya Yesu Kristu mgala wawe mukundwa. Uyu ligambo lyawe muyehe ukalema byoshi, ukamulungika imwitu abe lukiza na muguluzi witu. Anaba mundu ku bushobozi bw'omutima mweru, anabutwa n'isugi Maria. Uyu mu kukola ubuloze bwawe no kukuhereza ingabo nyerusibwa, akalambula maboko mu kulibuka halinde ahimo lufu no kumenyesa bweranyange ubuzuke. Nakyo kituma twehe haguma n'abaganda n'aberusibwa boshi twamenyesa ubulangashane bwawe no kudeta kwizuliguma. Ena hano ukuli we mweru n'isina ly'obweru bwoshi, twakuhuna uyeruse lino itulo, ubulangashane bw'omutima gwawe, lihinduke imwitu Kuba umwego n'omuko gwa Nahamwitu Yesu Kristo. Uyu Nahamwitu yulyo lusiku akahanwa, akayemera amalibu gage, analengeza omukate, anagashaniza, anagugabanula, anahereza intumwa zage, anadeta ati: "Yabiri mulye mweshi, mukuba yuguguliri mwego gwani ugatangwa igulu linyu." Kona koko ili bakayusa okulya, analengeze kikombe, kija anakwivuga kandi anahereza intumwa zage, anadeta ati: "Yabiri munywe mweshi, mukuba kino kikombe guli muko gwani gw'ekihango kihyahya n'eky'emyakula, ugugayoneka higulu linyu na higulu lya bingi kubukoge bw'ebyaha. Mukizigira kwokwo okungengera." Lilyo ibanga ly'obwemere. Ena hano twamenyesa ulufu lwawe, twairenga ukuzuka kwawe, halinde bogagaluka. Kyo kituma ili tuli mukengera ukufwa n'okuzuka kwa mugala wawe ena hano, twakutula umukate gw'obulamu n'ekikombe ky'obukize. Twadeta kongwa mukuba watugashanira tuyimange imbere lyawe n'okukukolera. Twakuhuna na twakwinginga gira mukuyakira umwego n'omuko gwa Kirisitu, tuyegerezibwe n'omutima mweru uguguma.
Ukengere ena hano ishengero lyawe holilili hoshi mu gihugo, uliyemereze mu rukundo haguma na Papa witu François na askofu witu Sebastien Joseph Muyengo n'abapadiri bitu n'abashemasi bitu na boshi abali mulikolera. Ukengere kwa kundi bene witu abakagwejera mu mulangaliro gukuzuka. Hano twakengera padiri witu Wendo Rumwagira na nokubakejerera bwenene. Ukengere abehizi boshi ubayakire mu mulengerwe gw'obushobozi bwawe. Twakuhuna utukejerere tweshi tulonge ubulamu bw'emyakula Mumuligano muguma nisugi Maria mubusi mwerusibwa wa Rulema na namwange Yusufu mwerusibwa nendumwa n'aberusibwa boshi n'abahirwa Isidoro Bakanja na Anuarite ngisi abakakusimisa kulyoka kundondeko ya kino kihugo, tushobole nitu ukuhimbaza n'obusime buhamu mu Yesu Kristo mugala wawe.
Igulu lyage na kugumana yehe na buyehe abeli mwawe Tata Rulema muna bushobozi mubuguma bw'omutima mweru ubuhimbaze n'olushagwa lwoshi imyaka n'emyakula. Gangisiko tukalangulwa na lukiza n'okuyigirizwa na nahano twasimba twaimba. Ena hano twakuhuna utukize amabi goshi, utueleze umutula musiku zitu, ututabale kulukogo lwawe. Tutakiziyama tulimukola ibyaha isiku zoshi, haliko tukiziyama balange na malibu goshi Mulangaliro mwija ukugaluka kwa Kristu Lukiza witu. Mukuba ena hano Yesu Kristu wekabwira indumwa zawe, namusigira umutula, namuhereza umutula gwandi. Utalole byaha bitu haliko ubwemere bwa eklezia yawe, uyemere ukugigashanira umutula n'obuguma gakwo usimiri werambiri n'okutwala imyaka n'emyakula. Umutula gwa Kristu gube na mwehe siku zoshi. Mubushambale muhana n'omutula.
Yekala buzinja bulema uno yelirukoga ibyaha by'ekihugo buhirwa mwa balalikwa mu kubugeni bwana hano.
Ebakundwa Bakristu, kikula kyanya kyokumonyo kino kyanya kyokulya ibyokulya byebusibwa. Abagayegerera bali Bakristu Bakatolika naho abali ibirikini.
Ebakundwa ba Rulema, hanyuma y'okushangira ebyokulya byerusibwa, twahika ku kyanya ky'okuteta kongwa i Mwana Kalemeka. Tumwivuge higulu lya mihya gage n'ebitangaza byali kutugirira mu burambe bwitu. Ingingwe kino kitangaza ky'okumwikumba mu ndeto y'Ekifuliro. Kuyuko ebakundwa bali mu Rulema, tuyimuke n'obushambale n'obusime n'ebikwenge bingi bwenene, tuyimbe, tukome amagasha, tubanda kabuli, tutambe, tumwivuge mukuba bigwanini ukumwivugiriza Nakalemeka ukwale lidaho ligulu.
Shanire Rulema Data no Mwana no Mutima Mweru. Mukende no kutula kwa Kristu.
Ni Kibenge TV.
Twayegereza abapadiri bitu, ebyokulya biri hano ku meza, hari n'ebinywebwa. Bayeserwe.
Na kandi twaleta uhesherwe. Bon appétit. Wow. Katika karamu yetu hii tunasema kwanza karibu kwa wote, waalikwa mbalimbali, mapadri, wakuu viongozi, wa baba, wa mama, waimbaji, wasindikizi na wengine wote labda ambao hatukuweza tujue tuwaseme kwa jina gani. Tunafurahi sana kwa kuwa pamoja nanyi. Lakini tunayo neno kutoka msimamizi wa kamati iliyoshiriki ama inayoshiriki kuandaa misa katika lugha ya Kifuliru. Tutamwalika President Ngolozo, atafika hapa na ataweza kuwaonyesha ama kuwapresente wale aliyotumika nao kwa kufikia kufanya misa hii ama kutayarisha misa hii. Nyuma yake tutapana neno ndogo kwa msimamizi wa kwaya, watakuwa na neno fulani watatosha kwa ajili ya korali. Na hapo tutaona pia tutamwomba padri wa hapa Mulongwe kama atakuweko itakuwa vizuri sana, na kama hayuko Padri Bwija aliyeongoza misa ya siku ya leo atakamata neno na ataweza naye kutusaidia kuwapitisha mapadri wengine alio nao ikiwa watakuwa na neno lolote. Na nyuma ya hapo tutawapatia waalikwa wetu neno. Kwa yule anayekuwa na neno fulani ama kitu fulani ataweza kupewa neno na atapita hapa mbele. Ni hivyo mpango unafuata. Kumbe basi DJ atashika muziki tu kadogo kakumuingiza president wetu Ngolozo. Anaweza kujitayarisha vile DJ anakawia. Basi President Ngolozo tunasema karibu.
Linda ukimya. Nilikuwa nasema neno la bienvenue kwa waalikwa wetu. Tunasema mtupulire mukunyegerere, mundekerere, muundagare, muli mubuno bululi. Kama mtu anakualika kwake msherehe yake, inaonyesha kama ule mtu anakupenda, inaonyesha kama ule mtu muko na jirani naye mzuri, inaonyesha kama ule mtu muko marafiki, inaonyesha kama ule mtu muko bundugu. Juu mtu aalikaki enemi wake, Haiwezekani. Ce qui signifie que nyinyi wenye kupatikana huu wakati huu ni marafiki. Tuko marafiki katika Kristo. Nous sommes la même famille. Nous sommes une seule famille, la famille de Dieu. Si vile wandugu? Tumeisha kusikia misa katika lugha, tumesikia misa katika lugha ya Kifuliru. Haikukuwa misa ya Wafuliru, ilikuwa misa katika lugha ya Kifuliru. Mwe mnasikia difference pale, ni misa katika lugha ya Kifuliru, hapana misa ya Wafuliru. Ikakuwa misa ya Wafuliru, Barega bataingia, Bashi abataingia, si vile babangu bangu abataingia. Wao mule mlikuwa babangu bangu, mlikuwa banani, mlikuwa banani, n'est-ce pas? Si wenye kutuandaa hii misa, hii nani kutayarisha hii misa, tuko na furaha sana kubwa sana. Hatukuwa tunajua kama misa itakuwa leo. Tulikuwa na woga, hatukuwa tunajua. Leo tuko na furaha kubwa sana kuona misa ya kwanza katika lugha ya Kifuliru inakuwa hapa kwa parokia ya Mulongwe, mu diocese ya Uvira. Unaona kama diocese ya Uvira iko nasonga mbele polepole. Ilikuwa inabakia madiocese zingine, ndio ilikuwa na mamisa katika lugha za asilia. Diocese ya Uvira. Diocese ya Bukavu mnasikiaga misa katika lugha za pale. Sasa na sie tunakuwa na misa katika lugha za kwetu. Ndio maana tunasema tena asante sana kwa baba askofu. Iko na masikio yake humu, tunaiona humu. Huko mapadri humu wanasikia ni masikio ya évêque. Kundi yenye litayarisha hii karamu inaitwa Tuimbaze Rulema. Wanavala matricot ya vert saa hizi, nyuma wanaandika Tuimbaze Rulema, c'est-à-dire mu français glorifions le Seigneur. Mkiswahili tumtukuze Mungu, Tumtukuze Bwana. Njo kundi ni kundi ndogo, ni la Wakristu, sio wa parokia ya Mulongwe tu, ni wa maparokia zote za hapa mjini na kando kando. Ile timu iko na grupu yake kwa WhatsApp, wanazoea kuwasiliana. Kisha évêque kupana ruhusa ya kufanya misa katika lugha za mataifa, ce qu'on appelle messe des nations. Hii kundi nayo ilisema tuitike wito wa évêque. Njoo tukaanza kuandaa sasa misa katika lugha ya Kifuliru. Tulikuwa tunawaza tutaifanya wakati wa Pentecost, tukashindwa. Matayarisho ilikuwa ya kuwa tayari, ikatubidi twende tena polepole polepole mpaka siku ya leo. Misa leo inakuwa wamesoma na tunaanza leo misa katika lugha za Kifuliru mu maparoisse mbalimbali. Walisema niseme tu ni présenter tu ya kamati. Nipenda kuwaingizia kale kaneno kama kundi Tuimbaze Rulema, ukomo wake, but yake, objectif yake ni hii tu ya kutayarisha mamisa katika lugha ya Kifuliru tu. Sawa? C'est-à-dire évangélisation mu Kifuliru. Basi hakuna ingine kitu, tuko hapo ni évangélisation mu lugha ya Kifuliru, kutayarisha mamisa katika lugha ya Kifuliru. Hatuko wengi sana huko kale kakamati kadogo noyau, njo tutaita vice-président asimame wamuone. Huyo ni vice-président anaitwa Mushambano Pascal. Kuko secrétaire ni wawili, ni watatu. Basekretari watatu wasimame tuwaone. Mjongee huko. Na vice naye walisema ajongee huko. Ukisimama ngambo ya huko.
Wao wanawaona. Yeye ni vice president, yeye ni secrétaire, mwandishi. Huyu anaitwa Mushambano Claude, huyu anaitwa Mushambano Pascal, Mushambano Claude. Huyu anaitwa Kaboneko Lweza, secrétaire. Huyu anaitwa Zalera Lwaimbwa, secrétaire yao. Tunaita trésorier. Trésorier ni wawili hao ndio wanalinda hazina, wanalinda mali ya nani, ya kundi Tuimbaze Rulema. Baba anaitwa Saliboko, mama anaitwa Bahati Mupepe. Tunaita charge wa liturgia, mwongozi wa liturgia. Yeye ni mwongozi Benoit Masuzo, mnamfahamia, wa parokia ya Mulongwe. Yeye anatuongoza mambo ya liturgia. Tuko na chef de chorale wanasimamia waimbi wenye kuimba abimbi, alituburudisha kabisa. Huyo anaita Noe Toereza ndio anasimamia korale. Huko wengine sawa makonseye wanani na wanani, wamambre wengine wasimame kwenye wanasimama, wamambre wengine wa kundi. Merci beaucoup. Hao ndio wamambre wengine wa kundi. Nataka sema hivi, kusema kanisani mule kama tunawaomba mtusaidie, mtuunge mkono ili tuendeleshe hii kazi ya kutangaza injili mlugha ya Kifuliru. Si ndio vile? Mtatunga mkono? Merci beaucoup. Asante sana. Kazi ingali mingi, haiko hivi, tunaendelesha hii kazi mpaka wakati tutaachia watoto na waendeleshe, si vile? Ndio vile. Wakati tutawaita tena tukiwaalika, tunawaza kama mtaitika wito. Aliburudisha. Hey, kumbe mapadri abaya dame Tanzania. Sasa silibambia kama furaha iko mingi sana mpaka na sababu kama vingine abaya kula. Ndio tunasema hivi Bufuliru, kabuligo muno. Kabuligo muno. Kabuligo muno. Kabuligo muno. Kabuligo muno. Asante sana. Napenda kama mapadri wataturuhusu, kama wataweza kukawia humu, watupatie muda tumwangike, watupatie muda tumwangike, tucheze. Asante sana. Merci beaucoup.
Tunashukuru sana, tunashukuru Mungu kwa ulinzi ambao ametulinda tangia mwanzo tulipoanza mikaguo ya kuandaa hii misa. Mungu alikuwa nasi, hakutia udhaifu ndani ya waimbaji, alitupatia juhudi ya kuimba kila siku. Kwa majina, mimi naitwa Noe Tohereza Bwivuge. Niko na mwenzangu mwenye yuko chargé na secrétariat mukundi, anaitwa
Ndigo za Maninga Teofili.
Merci sana Maninga Teofile, yeye ni sekretari mwenye anatusaidia kwa kuandika na Mobiliser bachantre wakati tuko na sherehe kama hii. Shukrani zetu ni kusema kwamba Mungu ametutia juhudi ndani mwetu, hatukuchoka kutayarisha hii misa. Tunashukuru sana kamati ya maandalizi ambayo haikutuachilia. Mnaona kisi waimbaji wanavala. Waimbaji msimame kwanza. Mpepee kwanza mkutano na mpepee kamati zima. Tunashukuru sana kamati kwa maana imetuvika ilivyo. Waimbaji wamependeza. Tunashukuru. Kila kitu ambacho kinapatikana ndani ya kundi hivyo walitengeneza. Tunashukuru tena padri mwenye alitufundisha majibu yote ya liturujia ndani ya misa. Tunashukuru sana Baba Padri Bwija Jidikaele. Mungu akugashangire. Tunakaribisha Baba paroko wa parokia ya Mulongwe, anafika humu, tumshangilie kwa vigelegele. Asante sana. Nilimkaribisha siko moderateur, nilimkaribisha kwa ruhusa ya kamati kuu, kwa maana na mimi ni mwanamemba kati ya wanamemba wa kamati. Message yetu sie waimbaji, ombi ku comité organisateur ya mamisa za katika lugha ya Kifuliru na wafadhili wote kutoka Ulaya, Kongo nzima na hapa kwetu karibu Uvira. Ombi letu ni kusema kwamba nyimbo inapoimbiwa katika misa haina uzito wa mingi kama vile itatoka kwenye kaseti. Kwa hiyo tunalomba sana kwenu msaada kuanzia kwenye kamati watusapoti. Tunalomba mapadri waturuhusu mapicha zao zionekane katika video ile na katika nyimbo tutaimba, watusaishe, kwa maana shie hatujui liturujia sana, hatukusomea ile. Watusaishe nyimbo zetu, twende kwenye studio na tuzitoe, na wafadhili watufadhilie makuta, watufadhilie makuta, kwa maana hatuna msaada wote ule kutoka kwenu, ni ndogo tunachunga kutoka kwenu, yaani kutoka kwa Mungu. Mungu aliwaumba ili mtusaidie, maanake kupitia kwenu ndio Mungu anatusaidia. Asante sana na tunashukuru kuwepo kwenu duniani. Mungu awalinde na awanenepeshe sana. Asante.
Ya pekee tunamkaribisha Baba Kire wa parokia Notre Dame Larme ya Mulongwe, anakuwa pamoja na sisi. Karibu sana na bon appetit. Asante. Lakini pia tunawakumbusha kwamba katika wanamemba tuliowaonyesha hapa mbele kuna pia wanamemba wetu wa kamati organisateur wanaohusika na usomaji. Tungependa tuwaone mahali walipo wale wasomaji wa komite organisateur, wasomaji wako wapi? Hawako. Asante sana, mko hapo, tunashukuru. Na mnaweza kukaa. Bwana Gabika protocol. Asante kwa wengine wangali wakipenda.
Asante sana, tulikuwa tulisahau neno fulani, ni kusema kwamba misa zinaendelea, takisi tangaza katika misa. Misa zinaendelea. Kwa hiyo tunaomba waimbaji wanaopatikana katika parokia hii ambamo tulisomewa misa leo watusaidie, wasensibilize waimbaji wengine. Haiko waimbaji wa Fuliru, ni waimbaji ambao wanaimba nyimbo za Kifuliru. Haiko Wafuliru tu, na Warega na wengine wataweza jiunga kwenye kundi. Ni kusema tuko na misa Sange, na ile wakati mwezi wa kwanza ni katika Noeli, itakuwa ni Noeli, tutajifunza nyimbo hapa karibu, tutaanza kujifunza nyimbo ili tuangalie kesi ya kuchanganya mambo pale sana. Asante sana, tunaita watu.
Asante. Bila kukawia, tulikuwa Wa paroisse hapa tulipo neno, na ni yeye pia ataweza pia kuwapresente ama kuwapea neno mapadri wengine wote walio hapa. Baba Padri, tungetaka kukupatia neno, ndio kama una neno la kuongea na mkutano, neno kupatia.
Wandugu wa mchambo, nitasema kama ni bonne fête, iko fête. Tupigie Mungu mikono. Mimi nasema kama iko fête sababu gani? Wakati wandugu wanakutanana, wanamsifu Mungu, wanasikia muziki, tunakula, tunakunywa, iko furaha. Si vile? Mbona mfanani mko na furaha? Naona wengine biko hivi, wengine biko hivi. Furaha iko. Furaha iko. Tupigie Mungu mikono. Kwetu ni furaha kubwa sana kuona kama mulifanya ese, mulifanya mara ya kwanza misa katika lugha. Tusikilizane wandugu. Inakolea kule fiti. Tusikilizane. Ninasema kama nafikiri ni mara ya kwanza mnafanya misa katika lugha ya Kifuliru na mnaifanyizia kwa paroisse ya Mulongwe. Tunamsifu kwanza Mungu, tunawasifu nyinyi wote, tunafurahisha, tunashukuru wale wa vijana wenye walikuwa natayarisha na padiri. Tupigie padiri mikono. Sasa nilikuwa Kiringi na mkuta pale kwa chini ya mti ya embe na muuliza hivi, tu prépares la messe? Akanambia je vais partir préparer la messe. Mimi niko mchaki na yeye iko na tayarisha. Manake alitia maenergie mingi sana ili Mungu alimsaidia pia, eh? Na nyinyi pia mlimsaidia. Haiko fasili. Mimi mwenyewe hapa mkiniambia nifanye mjaluga sitaweza. Tupige padiri tu mikono. Iko brave. Kupata mapadiri ya vile iko mzuri zaidi. Ifo kubankuraje. Na neno ya lazima pengine nilipasha kusema, wandugu wapenzi, tunapofanya mambo kama haya, ya kwanza tumtukuze Mungu. Ya pili ikue kwetu muda ya kukutanana na wengine wa ndugu, si vile? Kuko wenye walitoka huku na huku, mko hapa, si vile? Na ndio furaha. Lakini niliwaambia mtu mmoja alikuwa kuniuliza pale, sasa tuko natayarisha, sasa niko namwambia mimi niko baba wa nyumba. Ninawaambia nyinyi watoto wangu mfanye vile vitu mzuri. Kama vinapita mzuri, sisi wote tunafurahi. Vikipita mubaya tukifurahi. Alo nikamwambia hivi, msifanye vitu ya mapolitiki mule ndani. Msifanye vitu ya kutokana ingine makabila mule ndani. Twende kule tumsifu nani? Voilà ndio furaha yangu na furaha yetu sie wote. Si vile ndugu? Nashukuru sana. Katikati yetu tuko na mapadri wengi. Mnawafahamia pengine. Nitawapresenter na pengine moderateur yeye mwenyewe atakuwa anawapatia maparole kadiri ya gisa alipanga vitu yake. Hapa tuko na baba padri mkubwa, mnamjua Abbé Richard. Abbé Richard Kire wa Patriga. Tukipenda sisi wote tuko kumisa, lakini makazi iko mingi. Uchimashina anatoka kumaliza mamisa mamisa misa anafika hapa hivi. Mapendo mingi sana, eh? Tupigie mikono. Ndio. Hapa tuko na Abbé Jeremy. Ndio mwenyewe wa wa paroisse ya Mulongwe. Tupigie mikono. Muone anavala hii tricot. Anasema decide kile kisu navala na mimi navala tu. Yaani kwa ndani tu mimi niko mgonjwa, mimi kama mzee. Mimi niko mzee, sema zote nasikia kama mgonjwa mingi mingi. Ndio. Pale tuko na Abbé John. Anatoka kwa nyumba ya baba askofu kule. Kule katedrali kule. Yeye iko pale na yeye mlisoma na misa, si vile? Hakuna matata kule, mama padri anasema tupigie padri mikono. Yuko kanisa mama. Pale tuko na mkongwe VE, vicaire episcopal.
Padri mkubwa yuko na macheo mingi, eh? Ye mwenyewe mzee wetu, ye mwenyewe mkongwe, ye mwenyewe VE vikere, ye mwenyewe kire. Tupigie mikono. Wazee wetu wanatufundisha kazi wale. Ifo tuwachunge bien. Ifo tuko na batati pale tu. Tuko na waangalia pale tu.
Baba,
Tupigie tena mikono.
baba, furaha iko.
Furaha iko eh?
Baba, furaha iko.
Ndio. Kisha tuko na Baba Jidikaeli mwenyewe alisoma misa. Nilishamwambia maespo alifanya kwa kufikia kwa siku hii na misa hii. Na mnajua kama iko na makazi mingi kule. Iko kire, iko tena mwalimu, iko na makazi mingi kule kuseminari. Mais vile vitu vyote alikuya tu neno la Mungu litangaziwe. Au nom de Dieu tupigie tena mikono. Tupigie mikono. Vraiment tupigie mikono. Na mumwombee Mungu amuongezee. Balingala wanasema umela aumela akawe. Si vile? Furaha iko?
Baba, furaha iko.
Basi. Basi wadugu zangu wapenzi, furaha iko, tuendelee mambo kama hii na ituletee furaha na Mungu ashushe maniwi. Mnaona mvua ilinyesha? Baraka ile iko nashuka hivi. Manake benye batarudia kunyumba baende bajue kama walitoka kwa ibada walipata baraka mingi. Si vile? Merci beaucoup, merci, merci.
Hapana heshima kwa mapadri, kwa sababu ni Mungu ndio aliwapatia ile kipaji ya kuwapa heshima. Sasa niko na neno moja ya kusema. Mimi nilisoma kweli école secondaire yangu nilisoma Kidoti ku Katoliki, lakini nilipata diplôme yangu ya humanité ku Ruzizi Luvungi, c'est-à-dire makanisa yote ile ya kanafunzi nilifata mukatoliki. Lakini mimi kama mnaniona hapa, mie niko wa 8e CEPAC, niko protestant, niko wa 8e CEPAC, na mnajua kama inakuwa miaka karibu 10 tangia sisi walibadilisha Biblia mulugha ya Kifuliru kwetu ku CEPAC, lakini hakuna siku moya balishaka soma misa mukifuliru, na mimi ile inanipatia moyo sana, na mimi napiga tena shukurani kwa mapadri wetu kwa kutusomea misa ya kwanza mudunia yote ya Kifuliru. Kwa hiyo nilifata maongezi ya mwongozi wa korali. Mimi nasema hivi, wakati watakuwa karibu ya kwenda kutia zile manyimbo za Kifuliru, ninatoa dolari 20. Najua dada Bahati ni muganga sawa mimi, anajua kwenye natumika, atakujaga pale, ndampatia ile $20 kusudi ile manyimbo ziendelee. Asante sana.
Kwa kupewa neno hapa, nina neno moja tu. Nina nani Prosper? We Prosper we. Nina neno moja tu au message ninapana kwa uongozi wenzangu wa mbali ya parokia ya Mulongwe. Hili tendo lilifanyika kwa parokia ya Mulongwe. Ni message. Tunaanzia Kavimvira, Kiliba na kuendelea. Hii ritme ilifanyika leo, banaanza kufanya entraînement. Kama ni kisha misa, kama ni katikati ya juma, waitishe Wakristo. Bwana awe nanyi mkufuliru, awe pia nawe sivyo? Yesu mtamjibu. Waongozi waende wamultiplie ile makaratasi. Kila paroisse, chef de chorale, selon programme balituma wahusika kwa kila paroisse waangalie wakati yao, hasa Zaburi na Injili, waanze kujifunza. Haiko hii chorale liimba hapa ndio itafika mpaka Mwenga, hapana. Kila paroisse itayarishe misa yao mulugha ya Kifuliru. Basi ninashukuru waongozi wenzangu, kama vile niliwaambia, huyu papa ni mwongozi Bukwesi Alexi wa paroisse ya Mulongwe Diakonia Yohana. Papa Rukaba jina lake la ubatizo silijua, Augustin ni wa paroisse ya Kidoti. Frere ni wa paroisse ya Kavimvira.
Batuma Seremba.
Batuna Celestin. Doyen le mtoto yangu sana.
Ilunga Constantin.
Ilunga Constantin. Yawezekana nikope.
Kangonge.
Ngonge John. Tunashukuru waliotutayarisha hivi na Mungu atuendelee. Na kwa uongozi wenzangu tuwatilie. Tukitafuta kwenda hivi tunaenda pamoja. Tukienda hivi tunaenda pamoja. Na washukuru sana.
Ni Kibenge TV.